Kauli ya Paula kumwita Harmonize Pops baba, kwa upande wako wewe, hiyo kauli imekaaje?
Kwa upande wangu mimi nimeona tu ni sawa, kwa sababu kuna kipindi ambacho alikuwa hajamkubali Harmonize kama baba yake, ilikuwa ni yuko kwenye kipindi cha denial. Alikuwa ana deny kwamba yule, yani hakukubaliana na ile swala kwamba wali na zile drama zote zilizotokea na mambo yote aliyofanya Harmonize mpaka wenyewe kwenda polisi na nini na nini, purukushani zilikuwa ni nyingi. Kwa upande wake ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba amerudi tena kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaonekana kuwa amekubaliana nayo na hakuna kingine anachoweza kufanya kwa sababu mamake ameshampenda na Harmonize yuko pale, yupo kwa ajili yao, anawapenda, anawasaidia kama familia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tukija kwenye uhalisia wa maisha kwa sasa hivi, Paula naona mwanzoni alikuwa hana ukaribu na Harmonize. Nairudisha kwako pia kwa mpenzi ambaye ulikuwa naye pia. Maybe huenda alikuwa ni mpenzi ambaye ana familia maybe ama na mtu mwingine. Kauli ya Paula kumwita Harmonize Pops baba, kwa upande wako wewe, hiyo kauli imekaaje?
Kwa upande wangu mimi nimeona tu ni sawa, kwa sababu kuna kipindi ambacho alikuwa hajamkubali Harmonize kama baba yake, ilikuwa ni yuko kwenye kipindi cha denial. Alikuwa ana deny kwamba yule, yani hakukubaliana na ile swala kwamba wali na zile drama zote zilizotokea na mambo yote aliyofanya Harmonize mpaka wenyewe kwenda polisi na nini na nini, purukushani zilikuwa ni nyingi. Kwa upande wake ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba amerudi tena kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaonekana kuwa amekubaliana nayo na hakuna kingine anachoweza kufanya kwa sababu mamake ameshampenda na Harmonize yuko pale, yupo kwa ajili yao, anawapenda, anawasaidia kama familia.
Kwa hiyo pale ndege hana namna.
Hana namna, hana namna, lakini pia unaona kabisa Harmonize ana support familia yake, anawapenda na yuko real kwa Kajala kwa sasa hivi kama tunavyoona. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hana budi kukubaliana nalo. Yeah.
Nimepiga exclusive na one of my brother kabisa, Mashimo anaitwa, noma sana yule jamaa, ameponda mno, anakuambia Paula anatoa wapi ujasiri wa kumwita Harmonize baba? Twende kwako. Of course, ibebe nafasi ya Paula nione kwa upande wako. Ingalikuwa mamako ndo anadeti na Harmonize na at the end wakati anadeti na Harmonize ikafikia hatua kuwa vile walivyo, wewe ungemwita Pops?
Kwa upande wangu mimi, kama mama yangu ana furaha, na ukiangalia kwa muda mwingi sana Kajala amekuwa hana furaha katika maisha yake na relationship na nini.
Amurikuwa
Yeah, kwa hiyo kwa mambo ambayo tunayaona kuwa na amani. Kwa hiyo mwisho wa siku baada kumpata Harmonize amekuwa na furaha, unamwona ni mtu ambaye yani ameridhika na maisha alionayo, amempenda Harmonize kwa moyo wake wote na watu wanapendana tuseme. Kwa hiyo mimi ningefurahi kwamba mama yangu amepata mtu ambaye anampenda na yuko pamoja naye na anafurahi pia. Kwa hiyo yeah, nadhani Paula ameconsider pia hisia za mama yake na upendo yeye kama mtoto wa pekee kwa Kajala.
mamako mzazi anakadiriwa kuwa na age gani? Mamangu nadhani she's 50 something hivi. Mamako ana kama age gani?
She's 40 something.
Wewe ni first born.
Yeah. Mimi first born.
Ikatokea kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri pia, mama akawa amedeti na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ukimlinganisha na wewe hamtofautiani zaidi ya miaka 5. Ila mama ndo amezama, amekufa. Yule jamaa utamchukuliaje?
Hakuna mtoto yoyote ambaye atapenda mama yake kuonekana kama anadate na kijana mdogo kuliko yeye. Nadhani itakuwa ni ngumu kwa mwanzo mpaka pale utakapopata tuseme nguvu au utakapokata ukuwa tayari kumkubali yule kama baba yako mwingine. Kwa hiyo ni ngumu kwangu mimi, itakuwa ni ngumu sana, lakini Kadri muda unavyozidi kuendelea labda unaweza ukakubaliana naye kama ilivyokuwa tu kwa Paula. Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha Paula kusema Konde awe baba naanzaje, ilikuwa ni sahihi mwanzoni?
Kwa mwanzo ilikuwa ni sahihi kwa sababu inatokea kwa kila mtoto na kutokana na matukio ambayo yametokea, sisi ni binadamu, ni ngumu kusahau sana mambo ambayo yametokea nyuma na kila kitu. Kwa hiyo Paula alikuwa tu kwenye kipindi cha mpito kukubaliana na hali halisi. Yeah, ndio. Lakini sasa hivi namuona anafurahi na amekubali kwamba yule ni babake mlezi na babake yupo pia. Kwa hiyo maana balance mahusiano na anajali hisia za mama yake pia.
Okay, mi nadhani bwana Mwanasbiri noma eh? Wanafunguka A up to Z, of course I like it. Nimependa. Nifahamu huyu ni Paula, of course. Tukuvishe Paula. Alafu tuone ni kitu gani ambacho ungekifanya kwa Harmonize iwapo kama yote ameshajitokeza na umeamua kuingia kwenye ulimwengu wa maisha yake.
Mimi nikiwa kama Paula, nitamtreat vizuri, kama nitampa heshima yake kama baba, na tuta keep distance ile ya baba na mwana tu, kwa sababu ndo kitu ambacho kipo, kwa sababu anasimama kama baba na mimi nitasimama kama mtoto, kila mmoja na nafasi yake, hivyo tu. Yeah.
Ungesimama tu kama mtoto.
Ningesimama kama mtoto yeye ambaye na yeah, ni kama mtoto tu, sidhani kama kuna kingine ambacho kingekuwepo.
Unakumbuka kale kakauli ambako watu walikazungumza kipindi kilichopita? Konde anaweza kala mama na wanasema ni mayai na kuku na mayai yake. Ulisikia ile kauli?
Yeah, nilisikia. Nilisikia ni sijui Konde alikuwa anawaza nini kwa kipindi kile, lakini shetani alimpitia kama tunavyosema.
Au ndio shetani?
Yeah, shetani labda alimpitia ndo ikawa vile, au ni tamaa. Unajua wanaume wana tamaa. Kwa hiyo ni tamaa za alizokuwa nazo ndo zikamponza afanye vile, lakini mapenzi ya kweli alikokuwa nao yanaonekana kwa Kajala.
Yeah, okay.
Yeah.
Hapo ilikuwa ni tamaa tu.
Ni tamaa, inaweza ikawa tu ilikuwa ni tamaa za muda mfupi ambazo mpaka ameweza kuomba msamaha na kurudi, kwa maana yake alikuwa na mapenzi zaidi kwa mama mtu. Zile ni tamaa tu kwa kumuona kama Paula ni mzuri, ni mrembo, yani yuko, yani anafaa. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni sahihi I mean, haikuwa sahihi kumtamani, lakini ndio hivyo, wanaume ndio jinsi walivyo. Kwa hiyo namna.
Wanaume ndio jinsi walivyo.
Hey, tamaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.